Recording in 3, 2, 1.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Ilikuwa kwenye hiyo play. What's up my guy, you guy my guy. Ni siku nyingine njema kabisa, siku nyingine murwa, Mungu ametujalia. Nikitumai of course umzima wa afya popote ulipo. Bana, kwenye video ya leo ama kwenye content ya leo ningependa kukuonyesha right namna ya ku disconnect na ku reconnect parts ya kompyuta. Ila kwanza tutaanza na desktop, kisha baadaye tutafuatilia na laptop. Kwa hivyo kaa mkao wa kula, nikusogelee kipindi hiki mahali niliko hadi kiganjani mwako. Let's roll. So desktop computer yetu hii hapa mnavyoiona, right, na iko on of course, eh? So I need to switch it off. Nahitaji kuizima ama kuifunga, ndo ili sasa kwamba niweze kutoanisha kila kitu hapa fresh, alafu nikuelezee kila moja yepo. Sasa acha nifunge, sawa? Kufunga kule I think ni kitu ambacho tumezungumzia. Nitakuja kwa alternate, nita press ile alternate, alafu nije ni press ile F4. Huwa napenda sana kutumia hizi keyboard shortcut ndio ili kwamba niweze kuperform hizi action kwa njia ya urahisi zaidi. Imekataa, acha nirudie. Uta press alternate key kisha utakuja na upress F4 mara moja, alafu ndo utoe mkono pale inaandika shutdown, utakuja tu uta press enter, manake option already ipo kwa okay. Endapo kama ulikuwa unataka kutoka kwa okay uende kwa cancel, unaweza tumia the tab key hii, itakupatia uwezo wa ku move kutoka kwa okay uende kwa cancel, kwa help irudi kwenye shutdown pale. Ukifika pale kwenye shutdown, you can tumia hizi arrow keys kunavigate kwamba unaweza kuchange kutoka kwa restart ukaenda kwa nini, ila nataka shutdown. Shutdown ndio hiyo. Kumbuka natumia hizi arrow keys ili kubadilisha. Singependa kutumia mouse, ila pia mouse unaweza tumia, ila mimi sana sana huwa napenda kutumia nini? Kutumia keyboard shortcut ndio ili kwamba niweze kufanya actions kwa urahisi zaidi na kwamba nisiweze kupoteza muda. Sawa, kwa hivyo nitatumia arrow key, either the top arrow ama the down one, kwamba niwe kwenye option ya shutdown, kisha baadaye nitatumia tab key hii nije kwenye option ya okay pale, alafu nitaweza kupress enter. Enter ndo kama okay sasa, alafu kompyuta itaweza kujifunga, ila niliwaambia kwamba hii procedure inaweza kufunga hii black box hapa ambayo inakwenda kwa jina ya system unit. Sawa sawa. So baadaye ukitaka kufunga screen, maana itakuwa on, ina consume electricity, utakuja tu utapress, utatafuta ile power button na ile screen, kisha utaweza kupress pale. Kwa hivyo itakuwa tayari tumeweza kufunga kompyuta yetu. So from here ningependa sasa kudisconnect kila part, eh? Kudisconnect kila part. Tutaanza kudisconnect keyboard na mouse, eh? Lakini ndio tu disconnect hizi mbili, zote zime, unajua wanasema kwamba all parts of the computer system zimekuwa connected na hii black box unaona hapa inayokwenda kwa jina system unit, eh? Hivi ndivyo mbele yake inavyokaa. Kwa hivyo kila part ya computer unayoona hapa imekuwa linked na hii system unit. Maana hii system unit ndani yake ina house ama inaweza kucover to the most important part of computer system, ikiwemo CPU ambayo ndio inakuwa regarded kama the brain of the computer, maana ndio ina process any activity ambayo inafanyika, kisha ndo baadaye kutuproducia the end result that we desire. Ipo kuna motherboard hapa ndani ambayo ni green printed circuit board that act like a nervous system in our human body, that is in charge of response and coordination as well. Tuko na power supply unit iko hapa ndani. Kwa hivyo parts zote za computer huwa zimekuwa linked na hii black box unaona hapa ndani. Muhimu sana. Sasa keyboard yetu hii hapa, mouse hii hapa unavyoona, hii si wireless, ni wired mouse. Unaona cable yake na unaona penye cable yake imekimbia, it's a USB. Kwa hivyo tutakuja hapa tutang'oa. Kwa hivyo hii tumeweza kudisconnect nini mouse unaona hapa. Kwa hivyo tutaiweka pembeni somewhere there, kisha tutakuja na keyboard. Keyboard yetu hii hapa pia ningependa tuweze kuidisconnect sasa. Kwa hivyo tutang'oa pale. Sasa kuna ports kadhaa hapa, so hii inakuashiria kwamba how many USB devices unaweza weka wapi kwenye system unit yako hapo, right? Ningependa pia tu disconnect hii. Hii hapa inaitwa VGA, video graphic adapter. Hii ndo inaleta info, maanake information ipo hapa ndani. Sababu gani?
Tuko na, unaona ile medium of storage, component ambayo ina store information ambayo ama activity ambayo tuna process hapa ndani, basi ile component huwa iko hapa ndani, ndio itoke hapa ndani ije ikuwe displayed kwa screen yetu pale. Basi tunaweza kutumia nini? VGA cable hii hapa pamoja, right? So tutakuja pale na tunaweza kudisconnect hii pia kwa minajili ya kutoa nini? Kwa minajili ya kutoa hii VGA cable, sawa sawa. Kidogo ilikuwa imekazwa inaleta tashwishi, ila acha nijaribu kadri niwezavyo. Ama hii na oh, mimi ilikuwa nakaza sasa eh. Da, samani kidogo hapo, lakini hii video hata sijali ikichukua wanawa poa tu, sisi bora hii ndo nakaza. Kwa hivyo kuluza nilikuwa ni hivi, sawa. Kuluza nilikuwa ni hivi, ila hii mbona ni kama nataka kutuchukua muda hapa. Ndio hiyo tayari. Haya, sasa kisha baadaye tunakuja na kutoa power cable, right? Power cable hiyo hapo, maana unaona kuna hako ka light pale, kwa hivyo tutakuja na kung'oa power cable yetu hapo, ndio ili tusipigwe shock, unaona. So hii ndio power cable ambayo unaiona ile pale kwenye socket, unaona eh? Ndio hii hapa power cable yenyewe ndio hii. Kwa hivyo inakimbia moja kwa moja hadi wapi? Hadi kwenye extension socket ambayo ndo our power source pale, unaona. Yes, so from there tumesha disconnect keyboard, mnavyoona hii hapa, tukaiweka pembeni. Pia tumeweza kudisconnect nini? Tumeweza kudisconnect mouse, right? Tumeweza kudisconnect VGA, right? Hii VGA nimesema kwamba hii VGA inakuja hadi moja kwa moja kwenye screen hapa. Screen yetu hii hapa. Acha niibebe ndio muione. Sawa. Kwa hivyo hii screen yetu pia unavyoiona iko na power cable yake. Nitang'oa power cable hii hapo, power cable yake, right? Hiyo ndio power cable yake nimeng'oa. Unavyoona power cable ya screen ile pale, right? Kwa hivyo nayo power cable. Kwa hivyo unapouziwa desktop computer usisahau kupatiwa power cable jamani, sawa? Alafu ndo zile pale unavyoona. Hii kama ile ya heater ile ama za token I say venye zinakaa, unaona midomo yao. Sawa sawa. Alafu pia tulikuwa tume disconnect VGA. Sasa information inatoka hapa ikija ikuwa displayed kwenye screen yetu hii, unaona. So hii pia utakuja pale, kama ni kutoa pale utaweza kutoa eh. Itatuchukua muda kiasi. I think niliwahi waambia kwa video yangu previous kwamba hii VGA ni old technology, manake tunapozungumza leo hii ama kuhusiana mambo na modern technology, unakuta kwamba imeweza kuwa replaced na hii hapa. Kuna hii cable, unaona hii cable, hii cable inaitwa VGA, right? Not VGA, kunradhi, inaitwa HDMI, right? Hii hapa unaona ni tofauti na VGA, sawa. Kwa hivyo nakuta kwamba VGA hii ya blue ni old technology, alafu modern technology ya kisasa ambayo imekuja ku replace VGA ni hii HDMI eh. So hii HDMI sawia pia. Sasa hii unatumia ku display information ya kompyuta yako on a larger screen, right? On a larger screen. Ila hii desktop haina, ukiangalia mdomo ya hii HDMI, iangalie vizuri eh. Unaona? Na angalia shimo yake ipo kwenye laptop, maana unajua desktop tunaita kama traditional computer vile, alafu imekuja kuwa replace na laptop ambayo ndo modern technology. Na kadri siku zinasonga, of course, technology ni kitu ya ambayo inaweza kubadilika kila uchao. Kwa hivyo ndio maana hata wao mimi nawahimiza kwamba usikramiane na haya yote, jaribu kuelewa, ndio ili kwamba mabadiliko yanapokuwa yanaweza kufanyika, basi utakuwa na ule urahisi wa kuelewa. Maana ukisema eti una cram kitu ni kama haitawahi badilika, ila itakuwa nikikudanganya kwamba technology itakuwa iko static, iko constant. Hapana, ni kitu ambayo inaweza kubadilika. Kwa hivyo kuwa mtu ambaye anaweza kuelewa haya, haijalishi ni muda upi itakuchukua kuelewa concept fulani, ila kuelewa ni mzuri instead ya kufanya nini, it's better understanding than cramming eh? Manake cramming kidogo ni kitu ambayo itaweza kupatia changamoto, ila unapoelewa hata chochote kikibadilika, basi inakuwa kwamba unakuwa na ile urahisi wa kama you can feel me what I'm trying to say. Sasa HDMI yetu hii hapa ndo modern technology ambayo inasema kwamba imeweza kureplace VGA. Sasa hizi cable mbili ndio inaleta visual display kwenye screen. Sawa sawa? Yes, sasa unaona shimo ya HDMI inavyokaa. Right? Hii hapa shimo ya HDMI. Ukiangalia hiyo shimo hapa, tukija hapa kwenye desktop ambayo ndio traditional computer, right? Ukiangalia tukijaribu kutafuta hutakutana na shimo aina hiyo kabisa. Ndio maana nasema kwamba desktop ni traditional type of computer, hakuna kabisa shimo ya HDMI. Ndio maana nasema ukiwa unatumia laptop na tunavyojua kwamba how small screen ya laptop is, so to avoid constraint, huwa unaweza kuwa advice kwamba utanua HDMI hii alafu kwamba utaweza kui disconnect. Unaona nime disconnect kule kwenye TV. Kwa hivyo shimo ambayo iko hapa kwenye laptop yako sawia pia utaikuta wapi? Utaikuta pale kwenye. So once ukishadungulia hivi utaona some, sijui kama mmeona, acha ni disconnect. Ndio hiyo nime disconnect, nimeitoa hii hapa. Kwa hivyo nikirudisha pale, ndio hiyo nikidungulia tu hivi, nataka uangalie kitakachokuwa kinafanyika kwenye screen ya laptop yetu. Ndio hiyo ishadungulia, ona? Sawa, hiyo ishara kwamba imeshakuwa connected. Aya, so ukisha connect HDMI yako ndio hiyo, right? Utakuja kwenye remote pale kwenye input, right? Kisha so unaona pale HDMI imeweza kusoma, kisha tutaweza kunavigate pale chini, right? Na kuja kwenye HDMI pale, ukiclick moja kwa moja yale ambayo yanaweza kufanyika kwenye screen yako basi unaweza kuona. Sasa hiyo ndo HDMI. Nimekwambia hii ndo modern technology, ime replace nini? Ime replace VGA ambayo ilikuwa tukizungumzia. Sawa sawa. Ila zipo smart TV zingine ambazo ziko na port ya both. Kwa hivyo inakuwa advantageous kwamba information ambayo inapeperushwa hapa kwenye system unit unaweza ku air pale kwenye TV. Kwa hivyo kuliko kwenye kuiweka kwenye screen ndogo ile, unang'oa pale unadungilia kwenye TV yako tu, jinsi ambavyo tumedungilia nini hii HDMI na kuconnect moja kwa moja kwenye screen. Kwa hivyo inakuwa kwamba kile unachokiona pale kwenye screen yako ya laptop basi ndo unaweza kukiona kwenye screen yako pale ya TV. Kebo yenyewe ndo hii hapa, mnaona vizuri, right? So ndo hii hapa shimo yake. Acha nijaribu kuibadilisha kutoka itoke hapo ilete hapa da. Sawa sawa sawa. Kwa hivyo ukifinya hapa nini itakuwa inaweza ku reflect pale. I say ndio hiyo bana, kuwa mtu mwenye kuadapt na teknolojia sawa sawa. Noa HDMI ikuwe kwamba manake screen ya laptop ni ndogo, unaona ukiwa na bonge la screen kama hili inakuwa kwamba inakupatia urahisi wa kuona mambo na kufanya mambo faster quicker, yani fast minus slow. Yeah, ndio hivyo. So nataka tu focus kwa hii system unit tuweze kuifungua ndani yake, manake ni case tu, ni cover tu ambayo inaweza ku house component zingine. Kwa hivyo nataka tuje tuifungue vizuri, tuangalie huwa ni component gani zinapatikana hapo. Kwa hivyo dakika moja ni clear tu hii nafasi, ndio kwamba tuweze kupata humble space. Dakika moja tu clear tu hii nafasi. Sasa so yep, dakika moja tu clear hiyo nafasi. Sawa. So acha tuchukue system unit yetu hii tuibebe, right? Tuibebe vizuri, tuiweke mezani hapo, sawa. Kisha inapaswa tu, manake hii ni tower, kwamba imeweza kusimama, sawa. Kwa hivyo inabidi tunailaza ndio tuifanyie operation. Kama vile unakwenda kwenye daktari, kwenye surgeon, wanafanyia operation ya matumbo. Kwa hivyo lazima wewe umelala chali ama ndio kulala flat, I say. Sasa itabidi tumeilalisha design ya desktop. Niliwaambia kwamba system unit huwa zinakuja aina mbili. Aina hii inaitwa tower. Tower kwa minajili kwamba ni straight, ina face upward vertically, Ikienda juu kama vertically the sky unakuta. Lakini aina nyingine ya desktop, aina nyingine ya system unit kunradhi, huwa inaitwa desktop. Hiyo ni sasa desktop ambayo imekuja kama imelala hivi. Nimelalisha hiyo. Kwa hivyo ikiwa imekuja kama imelala hivi, basi ndio maana inaitwa nini? Inaitwa desktop, eh? Iko flat horizontally, ile inaitwa tower kwamba iko upward vertically. Hiyo ndo utofauti. Sasa inabidi tunaweza kufungua hii. Kwa hivyo tunatafuta mahali pa kuifungua, right? Oh, tumeweka opposite. Kwa hivyo kuifungua ni pale, unaona? Kwa hivyo inabidi tunaweza kulalisha hivi tena. So dakika moja tu iwe kwamba I'm done. Haya, nishailalisha. So ndio tuifungue. Unaona hii venye inakaa, right? Kwa hivyo hii ndio ile handle ya kuivuta ikija nje hivi, eh? Unaivuta ikija nje. Kuirudisha ni utaipush ikienda ndani hivi. Lakini sababu tunataka kuifungua inabidi tunaivuta hivi. Lakini inakataa sababu gani? Hii hapa. Muda zingine huwa hazikuji na hii lock, eh? Ila kama yako inakuja na lock, utaona tu kwamba unapojaribu kuivuta utaona tu kwamba ni nini kinakuzuia, kisha utaweza kuidentify. Kwa hivyo sababu kwamba hii yetu haijivuti na kujifungua ni sababu ya hii lock hapa. Kwa hivyo tunakuja na hiyo na kaza na kufungua ni hivi, naja tunaweza kuifungua pale, kisha tukishaifungua da isiwe, kisha tunaweka hii pembeni pale, cha tuiweke hapo. From there sasa, right? From there sasa tunaweza kuvuruta hii kama inakuja nje, ndio ili kwamba sasa acha tuvurute. Unaona, kufunga utairudisha ndani, kuifungua utaivuruta nje, alafu utaiinua. Sawa, acha tuiweke hii huku. So hivi ndivyo ndani inakaa. Sawa sawa, hivi ndivyo ndani ya system unit inakaa. Just to mention few component part. Tuanze na gani? Hii hapa. Kwa hivyo hii inakaa nini? Acha tuifungue. Kwa hivyo hii inakaa, wacha tuifungue hii. Sawa. So hii ndio sasa storage ya medium, eh? Sasa hii ni acha tung'oe, right? Tutoe cable hapa. Now kila component, right, huwa inakuja na manufacturer's information ama manufacturer's logo. Kwa hivyo ni urahisi zaidi wewe kujua nini ni nini, wapi ni wapi na kazi yake ni gani. Maana huwa inakuja na information ya manufacturer ama yule aliyetengeneza. Kwa hivyo ukiona hiyo hapo inasema hii ni sasa, tukiona vizuri hii ni storage medium. Hii ni object ambayo inatupatia uwezo. Hii ni SSD. Unaona hapo? Hii ni SSD, solid state drive, na unaona capacity yake ni 512. Kwa hivyo hii storage medium ambayo inatusaidia uwezo wa kufanya nini? Wa ku store information. Sawa? Kwa hivyo alafu tuko na hii another component hapa. Hii sasa ndo hard disk drive, eh? Kwa hivyo hii pia inabidi tunaweza kuitoa. Sijui itatuchukua muda wa kiasi kipi. Acha nibadilishe mdomo ya hii nini hapa. Sijui hii itatuchukua muda wa kiasi kipi, eh? Sasa acha tuone kama tunaweza unscrew hizi, unaona? Tu unscrew hizi ili tutoe ile hard disk. Sawa. Ehe, ndio hii hapa. Tume unscrew pale. Hii pia tuje tu unscrew pale. Unaona? So alafu tunavuruta tu nje. Kabla ya kuvuruta inabidi tunatoana na hizi cable, right? Kwa hivyo hii ndio sasa hard disk. Ukisikia mtu akikwambia hard disk, hii ndio hard disk ambayo mainly huwa ina act kama internal storage. Hii unaona brand yake ni Samsung, Na unaona storage capacity yake ni ngapi? Hii ni 250, eh. Kuna ingine hapa faulty ambayo haifanyi, hii hapa. Sawa, hii pia ni hard disk, unaona storage yake ni 320. Unaona? So hii ukisikia hard disk, hard disk, basi hii ndo hard disk venye inakaa. Right? Hii ndo internal storage ya desktop computer. Lakini pia hii ni old technology hard disk, maana sasa hizi tuko na SSD. Unaweza uona utofauti wa hard disk na SSD zipo, right? Kuna mechanical differences, kuna hata physical difference, unaona size yao. Kwa hivyo ndo maana hii watu wana prefer SSD, maana hata pia speed yake ya kutransfer information ndani hapa na kutoa, right? Inakuwa ni recommended ama commendable kushinda ukitumia hard disk, maana hard disk ni old technology. Unajua siku zote mambo na hii teknolojia inabidi tuna adapt kadri siku zinasonga. Maana when you lag behind with old technology, old components, unakuta kwamba watu wanaweza kuperform task much more efficient and effective with least wastage of time, money and energy, ilhali wewe itakuwa unaweza kucomplain. Kwa hivyo kuwa mtu mwenye wa kuadapt. Kwa hivyo hii ndio tofauti. Hii unaona hapa ni SSD ama solid state drive, unaona hiyo hapo storage, unaona yake ni 512, unaona brand ya kampuni ambayo imemanufacture na nini na nini na details zake zote. So hivi ndo venye SSD ama solid state drive inakaa. Kisha hii ndo hard disk. Hii ni old technology ya kitambo ambayo bado most computers dunia leo bado inatumia, unaona. Kwa hivyo you can see how big it is in physical size, how heavy it is, the mechanical component, the moving objects na nini na nini. So for now ama for all day every day, yeah, prefer solid state drive. You can see how easy it is. Now hizi cable, hii ni SATA cable, right? Hii ndio ina transfer information, kutoa information kwa motherboard. So motherboard ndo hii green printed circuit, I think mnaiona. Almost all component part is connected to it because it acts like the nervous system, right, for response and coordination. Parts zote za computer are in one way or the other connected to the motherboard, ikiwemo CPU yetu, right? So what you see here, hii ni fan. Hii fan hapa uking'oa utakutana na heatsink ambayo heatsink ndio ina protect CPU. Kwa hivyo sijui kama mnaweza iona tukiwa na pale, right? Kwa hivyo hii hapa ndo CPU iko hapo ndani, ila juu yake hapo unaona ni fan. Kuna fan ndo hii. So unajua CPU ndo brain, na so tuko na fan nyingine pia hii hapa, right? So basically the function of a fan is just to act as a coolant, yeah? Aya, tuko na RAM card, RAM. Sasa unaona kuna RAM slots, eh? Alafu RAM card ndo hii hapo unaiona. So hii RAM card ukija pale una push hiyo, right? Unakuja tena una push hii side nyingine, alafu utakuwa umeweza kutoa ile RAM card. Kwa hivyo hii ndo RAM ya computer, right? Ya desktop computer unaona pale. Sijui kama tunaweza ona details zake kama vile yeah. So ni DDR3 PC3. Kuna RAM ya, unajua najaribu kufocus lakini inapoteza. So hiyo ni 2 GB RAM, eh. Kwa hivyo PC3, aya, maanake kuna PC3, PC1, PC2. Kwa hivyo si eti kwamba RAM yote inafanywa kwa kompyuta yote, hapana. Itakuwa unajipiga noma, right? Kwa hivyo ndio ujue kwamba kompyuta yako inatumia RAM aina gani, basi kila kompyuta lazima iwe ikuje na RAM ambayo ni compatible to it. Utafungua system unit pale, utakuja kwenye RAM slot, utang'oa RAM card, alafu ndo kwamba utaweza kuja kuona kwamba hii RAM card yako ni aina ya PC3 ama ukipenda DDR3. Kisha unaweza kuona capacity yake ni 2 GB na unaweza kuona speed yake ya kutransfer data ni gani na information zingine kama hizo. Kwa hivyo unapotaka ku upgrade, manake unaona slots ni ngapi hapa? Ni mbili. Kumaanisha unaweza kuwa na RAM mbili, lakini RAM card moja kama hii unaona ni 2 GB, unaweza pata hata ya 8 GB, right? Kwa hivyo ukija hapa na useme kwamba hii RAM card instead ya 2 ukuwe na 8, alafu ukuwe na 8 mbili, kwa hivyo unaweza ona kwamba hiyo kwamba kompyuta yako total itakuwa na RAM ya 16 GB. Kwa hivyo RAM ni kitu ambayo unaweza upgrade. Hata hii hard disk, unaona? Hii hard disk kama 250 haikunice, kwa mfano kama hii ni ngapi? Hii hapa ni 250. Kwa hivyo kama hii 250 ni kidogo, unaweza kuja ukafungua system unit ukatoa hiyo 250 ukanunua yenye ni 320. Kama 320 bado ni kidogo kwako, right? Kama 320 bado ni kidogo kwako, utatoa hiyo, utakuja utabadilisha na solid state drive hii ya 512 GB. Kwa hivyo mtu asikupigie bei ya kompyuta eti kwa minajili ya hizi component, sijui nini nini. Okay, sawa, wewe unaweza chukua kompyuta, ila hizi component ni vitu ambazo unaweza upgrade ukanunua at your own free time, muda ambapo utaweza kupata mikwanja ama miokoto ama pesa. Kwa hivyo mtu anapokuzia kompyuta na anakuambia kwamba sababu bei iko juu ni sababu ya hizi component, wewe chukua tu kompyuta ilivyo, right? Lakini sana sana cha kuangalia ni CPU, right? Manake this is the powerhouse mazee. Hii CPU ndo the brain of the computer. Okay, speed inakuwa determined na vitu kadha wa kadha, but the three major components ama factors ambazo zina determine speed ya kompyuta yako huwa ni CPU hii. Apart from CPU hii tuko na RAM card, right? Alafu pia storage, manake storage ya hard disk pia ikiwa iko full itaweza kuslowisha mashine yako. So basically memory ya kompyuta ndo huwa inafanya nini? Ina speedisha, inafanya kwamba kompyuta yako inakuwa kwa speed ya hali ya juu. Another component ambayo maybe ungependa kujua, DVD. Hii hapa DVD, eh? DVD hii hapa, unaona. Sasa kuna hizi cable hapa, right? So hizi cable ambazo ziko hapa ndani. So hii cable ni SATA ambayo ina transfer information kutoka kwa motherboard. Manake CPU ndo hii. CPU ndo ina process nini? Okay, hii si CPU, hii ni fan. Chini ya fan tuko na heatsink. Heatsink ndo ina cover CPU, eh? So information ikishakuwa ama data ikishakuwa processed kwa CPU, automatically utahitaji kustore, right? Kwa hivyo itakuja kwenye RAM ndo kisha baadaye ije kwenye storage, sawa? Sasa ndio ije kwenye storage. So unaona component zote are part of the motherboard. Sasa ile coordination inafanyika by the help of hii SATA cable ambayo ndio inakuja na ku transfer na kuweza kustore information yako pale. Ukitaka ku retrieve sawia pia ita retrieve, alafu itakuja kwenye RAM, RAM itakuletea kwenye program ambayo umefungua, kisha utaweza kuwa displayed kwenye screen. Sasa hii cable hapa ambayo ndio ina transfer information kutoka kwenye processor ije kwenye hard disk, basi inakuwa kwamba, right, ndo inaitwa SATA. Tuko na hii ni Molex power connector cable. Hii ndo inaleta, manake components zote hapa iwe lazima kwamba zinatumia stima, manake generally computer ni device ambayo ama ni equipment ama machine ambayo inaweza kutumia stima. Sasa lazima kwamba kila component inakuwa inatumia stima, basi hard disk inaingiza stima kupitia hii cable inaitwa Molex unavyoona hii hapa, right? So tuko na power supply unit hii hapa. Hapa ndo power supply unit, nyuma yake hapa ndo tuko na ile power port ambayo kwamba unaweza kudungulia ile power cable yako, alafu inaweza kuleta stima hapa ndani. Ikileta stima hapa ndani, moja kwa moja stima itakuja kwenye motherboard unavyoona. Hii cable penye imetoka itakuja hadi kwenye motherboard pale. Kwa hivyo the rest of other computer component part inaweza kuchukua electricity kutoka kwenye motherboard. Ndio maana nimwambia all parts of computer system in one or the other are linked to the motherboard. Hii unaona hapa ni battery. Hii battery ndio ina keep your computer date and time up to date. Hivi kitambo enzi tukiwa watoto, tukinunua saa hii, unajua hii saa inaweza poteza nyakati, inaweza poteza wakati. Wakati ni muda, nyakati ni season, eh. Sasa tukifungua nyuma ya hii saa utakutana na kale kabetri kadogo ambayo kanakuja aina hii. Hii betri inaitwa CMOS. CMOS in full kumaanisha complementary metal oxide semiconductor battery. Hii betri inafanya, iko na functions kadha wa kadha, mojawapo ikiwa kwamba ndio inaweza ku keep your computer date up to time. Your computer system clock up to date yani. Kwa hivyo unakuta kwamba muda unapofungua kompyuta yako na unaona kwamba date na time yako inabidi una change mara kwa mara unapofunga na kufungua kompyuta, jua kwamba either hii betri haipo ama imeweza kuexpire. Maana everything has got an expiry date. Hata sisi maisha yetu sio guaranteed forever, ipo siku kwamba tutaweza kuiaga dunia na kwenda mbinguni, sawa sawa. Kwa hivyo itabidi kwamba kama haipo itabidi umenunua, ndio ili kwamba ukifungua kompyuta yako usikuwe mtu mwenye wa ku-update date na time kila mara. Kwa hivyo ukitaka tu ipick automatic kwa kufunga na kufungua, basi either itakuwa kwamba betri ime expire uweze kununua ingine mpya, ama kama hiko unaweza kununua ingine. Zipo components mingi sana hapa, ila sina muda wa kudiscuss yote kiundani zaidi, ila I was just to highlight and show you what are the components that are found in here. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa. I guess I'll have to reconnect this back, and for me to do that, I don't know if I'm gonna need a helping hand. Let me just try if I can. So let's begin with the RAM. Eh? So how do we return back the RAM memory? Ndo hii hapa. Kwa hivyo unaona hii RAM, hiyo divider hiyo, sijui niite aje ile, unaona hapo. Kwa hivyo utakuja kwenye slot pale, unaona hiyo divider ndo hiyo. Ndo hiyo hapo. Kwa hivyo utakuja pale, I think itakuwa namna hii, eh.
Ehe, ndio ili kwamba iingie hapo. So nitakuja pale niweke ile RAM. Sawa, imekaa. Unaweza weka kwa slot yote, kisha baadaye utafinyilia, ndio hiyo imejikaza, utafinyilia hii hadi usikie sauti fulani, kisha hii kitu ya white hii locker ya white ndio itakuja ili kwa hivyo utakuja pale unaona hiyo sauti, umesikia hiyo sauti tena? Unaona imekuja juu yenyewe. Acha niitoe. Ku disconnect utakuja kwamba hii locker ya white ndio uta press kule kama mwisho hivi. Hivi. Basi unaona, utakuja hii pande pia uta push pia iende hivi, unaona. Kwa hivyo itakuwa kwamba umeweza kufungua ile RAM, kisha ndio unang'oa. Sasa kurudisha, utakuja uta press ile, alafu ile lock ya white itajirudisha juu, kisha hii pia same itaweza kujirudisha juu, na hivyo itakuwa ume lock ile memory na kutoka itakuwa sio haitakuwa inatoka kiurahisi. Kisha tunaweza kurudisha hard disk mahali ambapo imeweza kuwa, right. So ukisharudisha ile hard disk, DVD yetu hii hapa, right? Hii ndo DVD yetu mahali ambapo unaweza fungua, sijui kama mnaiona DVD yetu hii hapa, mahali ambapo unaweza kuja ukafungua pale kwamba ukaweza kuweka CD. Unaona DVD yetu hii, ukafungua pale ukaweza kuweka CD, ila haiwezi jifungua manake sija connect to power, unaona. So ndio ili kwamba uweze kutumia CD na CD ile information ipo kwa CD iweze ku reflect kwenye screen, basi itaensure kwamba hizi cable zimekuwa inserted. Sawa. So tutaanza na SATA cable hii, utakuja utaidungulia pale. Ila majamaa, acha nirudishe hii, ni tusha disconnect. So ku reconnect, unaona venye tumekuwa tuki disconnect, utafollow sasa the reverse way. Manake hii sasa, manake I don't know if I'm gonna need a helping hand because this now is gonna take time. So acha tu nirudishe tu hii teketeke. Tukisha connect yani hizo cable za hard drive, not hard drive, inaitwa nini, DVD ROM hii, ndio ili kwamba tukika CD information inaweza kuonekana. Tunakuja pia kwenye hard disk pia tunaweka hiyo SATA cable, right, ndio ili information iweze kuwa transferred kutoka kwenye processor ama CPU ikija hapo, kisha via the motherboard, kisha tunadungulia Molex power connector hii sasa ndio inaleta electricity kuja kwenye hard drive. Sawa, ndio hiyo sasa nimeshadungulia hiyo. Kisha sasa itabidi tunaweza kukaza hii, ndio ili maana hii ni tower, kwa hivyo inaweza kusimama, ndio kwamba hii hard disk isiweze kuanguka, inabidi basi tunaweza kuikaza. Sasa nitachukua nuts zake nizikaze. Aya, sawa, tayari nishakaza zile nuts mnavyoona, right? Zile nuts za hard drive tayari nishazikaza, ndo hii hapo. Hata pia ya nini pale nishakaza. Sasa tunakuja kwenye ile solid state drive hii pia naweza kukaza ile, unaona ile nut, ndo kwamba tukisimamisha hii desktop, rather hii system unit yani isiweze kuanguka. Kwa hivyo mtaniruhusu nikaze hii nut, kisha mimi nitarudi. Haya, tayari ndio hiyo nishakaza SSD mnavyoona ndio hiyo, right? So hii inaitwa SATA ambayo ndio ina transfer information kutoka, inaleta information kutoka kwenye nini, kwenye processor via the motherboard, yeah, ikije hapa, halafu pia ndio hiyo hard drive nisha connect na DVD ndio hiyo. Sasa hizi vitu vitatu unavyoona ndio vitu zinaitwa backup storage devices, kwamba ila hii DVD ndio ilikuwa ni ya kitambo. Unakumbuka enzi ambayo tulikuwa tukitumia CD hata kuweka ngoma, movie na nini. Kwa hivyo tukatoka kwenye DVD hapo na CD tukaja sasa kwenye hard drive, ila saizi tupo kwenye solid state drive. Kwa hivyo hii desktop inakuwa kwamba ndo nini, inakuwa kwamba iko na Iko na latest, yani iko na zote yani. Ni vizuri ukiwa na teknoloji zote kama unaweza pata. Sasa so I think nisha connect kila kitu, RAM ipo in place, nikawa explorisha ama nikaweza kuwapeleka kwenye tour, right, hapa ndani kujua vitu kadha wa kadha. Huenda maybe sijakuwa nimecover, huenda ikawa maybe sijakuwa mwenye kucover kila kitu, ila I say nimejaribu. Pia muda unajua tunazingatia hapa. Kuna kitu inaitwa concentration span, right, kwamba how long mtazamaji anaweza kuona video ama news, right, kabla hajaanza kuwa bored ama ku lose concentration. Kwa hivyo sitaki kuwakalisha vile, inabidi sasa tunakuja na kufunga hapa juu, kisha inakuwa kwamba tunaweza kumaliza hapa. Sasa acha nichukue lid hii hapa ya kufunga hapo juu tayari, kisha nimwambia right, utakuja vizuri pale, utaweka ile, ila utaanza na huku, utaensure kwamba hii hapa imeweza kuingia vizuri, alafu ndo kisha unaipush pale, unaona. Kwa hivyo inakuwa kwamba iko tayari. Kisha nachukua ile lock yake, nakuja pale, naweza kufanya nini? Inaweza kukaza, sawa. Ehe, inaweza kukaza pale, sawa. Alafu inakuwa fresh kabisa. Haya, sasa tunakuja na kusimamisha nini? Kusimamisha system unit yetu hii hapa, right? Alafu tunaweza kuirudisha pale mahali ambako ilikuwa. Jamani, ni hivyo bana, that's it for now. Kwa hivyo kenye kimebaki hapa ni very easy. Nakuja pale, hii inaitwa nini? Inaitwa mouse. Una connect kwenye, kunradhi, unakuja pale ile mouse una connect kwenye cable yake, right? Hata huku mbele, wajua huku ndo mbele ya system unit. Huku mbele pia zipo mashimo, right? Kuna earphone jack hapa unavyoona, earphone jack, microphone na USB. Ila hizi USB hiyo ndo last option unatumia. Inakuwa advice kwamba ni vizuri kutumia nini? Kutumia zile USB za huku nyuma kwanza, ndo ili to fill space ya huku nyuma kabla hatujaja kutumia space za pale mbele. Sasa kwa hivyo tunakuwa advice tutumie hizi USB za hapa nyuma kwanza, right, kabla tujatumia pale mbele. Kwa hivyo kenye kimebakia tu hapa ni nita connect, nitachukua mouse pale, nita connect kwenye USB, nitachukua keyboard pale, nita connect, nitachukua VGA, right, ambayo ndo hii hapa, alafu nitarudisha pale kwenye shimo lake, right? Alafu nikuje nichukue power cable nidungulie pale na pale. Nahisi nimechoka sana, ndio maana sitaki kukaa any longer. So that's it for now mazee. Thank you for those who have been keeping contact, those who have been watching, have been liking, commenting, subscribing, sharing. I really appreciate it. I've got no words. I've got Osiepe wanasema kwamba gimadami uwe motama, but aero. May God bless you all. Bye bye. Sasa unavyoona nimesha reconnect kila kitu nini nini, unaona nime reconnect back na ndo hiyo, unaona. So nimesha reconnect, kwa hivyo tanihitaji pale niweke password yangu. Kwa hivyo nitakuja pale niweke password, unaona, yep. Alafu tunangoja ijifungue, right? Huenda ikachukua muda kiasi tu, ila not that long. Alafu itakuwa kwamba inajifungua bila tatizo lolote, right? Kwa hivyo then boom, mnavyoona hapo. Yes. Kwa hivyo tunakuja pale tunaweka password yetu, right? Iko wapi mouse? Mouse hii hapa. Tunakuja pale tunaweka password yetu, Right. Tunaweka password yetu pale, alafu tunaweza kupelekwa ndani moja kwa moja, tunaweza kupelekwa ndani moja kwa moja. That's it for now, guys. I love you. Take care. Bye bye till the next one.